Jina naitwa Bashir Muslim Darwish maarufu Iker, ni player KVZ FC.
Iker, labda umezaliwa wapi na sehemu gani?
Nimezaliwa hapa hapa, ni mzaliwa hapa hapa Zanzibar na naishi Fuoni Maili 5 hapa. Kuna sehemu moja inaitwa kwa Ndundu ninapoishi.
Safari ya mpira ya Iker labda imeanzia wapi? Tuwaeleze watazamaji.
Unajua safari ya mpira imeanzia mbali sana, lakini wacha tufupishe kutokana na kipindi ili kisonge.
Sasa
Yeah. Nimecheza Tottenham pale kwa Kimweli, nikaondoka Kimweli Junior Center nikaenda Survivor ambapo nimecheza misimu kama mitatu hivi. Misimu miwili yote tukawa bingwa unbeaten. Nikapata tena changamoto nyingine nikaenda Villa United ambapo nikacheza kwa msimu kama mmoja na nusu hivi, nikaenda KVZ. Ndo hapo nilipo kwa sasa.
chanzo labda cha jina la Iker, kwa sababu tumezoea kwamba kila kitu kina chanzo chake. Kwa hiyo ukiwa mchezaji lazima utakumbuka hili jina, labda tukio fulani ulibatiza hili jina, au labda mtu fulani alinipa hili jina. Iker labda lilipatikana wapi?
Ni kwa usahihi kuwa mimi naishi na watu wengi tu ambao wananipenda. Kwa hiyo jina hili wame kama kunitukuza wao, yani wamenipa kutokana na uchezaji wangu, kutokana na pengine hate ambayo nilikuwa ninayo hivyo yani, na just save ninazofanya nafanana na yule mtu ambaye jina hilo amenipa.
Okay, Iker Casillas.
Huyo ni kipa kutoka Real Madrid pale ndio ambaye nilikuwa naye, ni kapteni huyo, mkumbuka nadhani.
Namjua vizuri. Iker, labda hebu tuelezee kwamba tunajua umecheza kipindi kirefu KVZ. Je, hakuna timu yoyote msimu wowote ambayo ilianza kupiga hodi mpaka ukaona yes, tayari hapa nataka kung'oka KVZ? Lakini labda na kama ipo, ni kitu gani kilichofanya mpaka ukabakia mpaka sasa hivi?
Yani kifupi nilicheza, nakumbuka kuna mashindano nilienda Bamata yale, tukafanya vizuri. Kuna wachezaji zangu wengine wakahitajika timu nyingine, lakini sidhani kama walifikia mwafaka au vipi. Lakini hata mimi kuna timu ilikuwa inahitaji polisi, lakini kutokana na mazingira sijui kama walifikiana vizuri, nikahisi bali wacha nibaki tu hapo hapo, na ndo hapo mpaka sasa hivi nilipo na ninapocheza. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna misimu mingapi ya ligi kuu kwa KVZ?
Ni msimu kama 8 hivi, 8 mpaka ya nahisi hivyo ni 8.
Tunachojua kwamba KVZ haina ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar. Labda unahisi kama wewe ukiwa mchezaji, unahisi labda wapi mnafeli, unahisi hapa da so hichi ndio kinachotukosti kama mchezaji, ukiachia mbali uongozi.
Amna, kama jitihada tunaziona, yani wanaziona watu na tunacheza mpira vizuri tu na tunajiandaa, yani kutokana na mashindano haya ya ligi yetu. Yani kujiandaa ni kitu muhimu sana na kitu ambacho tunakifanya. Na umeona msimu huu tumemalizia kwa kama pointi sijui alama 1 hivi kama hivyo. Na jitihada zetu watu wengi walitupa mwangaza kuwa sisi tunaweza tukafika hatua ile ambayo tunahitaji kuwa bingwa. Lakini naweza nikasema kuwa ni mipango ya Mungu tu, haikuwa riski yetu. Lakini jitihada zote zinaonekana uwanjani, watu wanakuja wanafurahia, wanaona hii timu inaweza kuwa bingwa. Lakini wanaambiwa siku zote mipango ya Mungu ni sahihi kuliko ndoto zetu. Kwa hiyo tumeishia na hilo.
Utofauti labda wa ligi iliyopita ile ya nyuma na ligi iliyomaliza msimu huu ambayo wengi tuliamini kwamba mara hii ni zamu ya KVZ katika kuchukua ubingwa.
Utofauti upo kwa sababu mara ile tulikuwa tuna wachezaji wazuri, lakini kutokana na wenyewe viongozi walichokiona, wengine wakawauzauza, wakaondoka ondoka wengine. Kwa hiyo mimi nahisi msimu tu ambao ulikuwa umetukubali huu, lakini haukuwa riski yetu kuchukua ubingwa. Lakini mimi nahisi pia ni jitihada zetu wenyewe tulizozifanya na viongozi walikuwa pamoja na sisi. Mimi nahisi another years au msimu ujao tutakuwa vizuri na tushajua wapi tulipokwama, basi kila kitu kitakaa sawa.
Natambua ndoto ya kila mchezaji ni kucheza Tanzania bara na umepata nafasi ya kucheza na wachezaji mbalimbali ambao wanahudumu ligi ya Tanzania bara. Labda kwa kuika kiu yako tumalizie hapa hapa Zanzibar au Tanzania bara, na kama ni Tanzania bara, labda timu gani unahisi hii nikifika pale nitafanya kazi ili nifike mbali zaidi?
Unajua kila mmoja kama ulivyosema, kila mmoja ana ndoto za kufika pale ambapo anapahitaji Au ana ndoto za kutimiza malengo yake. Kila mmoja kwenye maisha ana malengo yake. Ya, unajua naweza nikasema naomba nifike wapi au wapi, lakini haya yote mimi namwachia Mungu, sababu Mungu ndo anayejua mimi nitakuwa vipi au wapi ataniweka hivyo, lakini popote pale mimi nacheza. Kwa hiyo ndio maana ukaona mpaka sasa hivi niko hapa, ujue kila kitu hapa ndo Mungu kaniweka hapa.
Umebahatika kucheza Bonanza na mechi mbalimbali na wachezaji wakubwa wakubwa. Tumzungumzie Fiston Mayele. Ulibahatika kucheza na Mayele juzi kati tu hapa katika mechi kubwa ambayo iliandaliwa na Fei pamoja na Bui. Kwako binafsi, kwanza ulijisikia vipi kucheza na mastaa wale wakubwa ambao wanawika wa kimataifa na wale wa hapa nyumbani Tanzania bara ambao wamefanya vizuri msimu uliopita?
Ya kwanza nikiacha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni la uhakika, lakini pia nawapongeza sana kina Bui na Fei kuwaita, kuwakusanya wachezaji mbalimbali, pia kunichagua na mimi kuwa kwenye shughuli ile pale. Pia nahisi ni mara yangu ya pili, kwa sababu mwanzo ile timu ambayo nilicheza na Bui, Team Road, nilicheza timu ile, nilihudumu pale, nilicheza. Kwa hiyo nilicheza ambapo tulipocheza na magari ya mchanga. Ya, nilicheza, nashukuru Mwenyezi Mungu, na hii hapa mechi ya pili nyingine nimecheza. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa sababu nimecheza na watu tofauti, watu wenye uwezo mkubwa na watu ambao wanazungumzika. Kwa hiyo bado the confidence yangu ilikuwa pale pale, na kila mmoja nilivyoingia alifurahia na alijua kama mimi naweza.
Labda binafsi umeona tofauti gani jinsi wenzetu wale maprofessional wanavyocheza na jinsi sisi tunavyocheza? Umeona tofauti gani?
Ni maelekezo tu, maelekezo ambayo wanayo toka walipotoka, na wanajua hichi ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya pale uwanjani, kwa sababu ule ilikuwa ni mchezo wa hisani. Kwa hiyo wanahisi bwana, tukifanya vizuri ndio watu tunawavutia, hata mara nyingine likiandaliwa ili jambo watahudhuria kwa wingi. Kwa hiyo wamecheza vizuri, yani wamecheza vizuri in short, kwa wana mabadiliko makubwa tofauti na sisi, naweza nikasema kutokana na timu zao zilivyo.
Je, umeshawishika na kile walichokifanya kina Fei? Labda tutegemee siku moja Ika atafanya kitu kama kile, aalike wachezaji aje afanye kitu kwa ajili ya jamii au kurejesha katika mtaa uliotokea?
Ni swali zuri, lakini wacha tuone tunafanya vipi, lakini unajua kila mmoja ana ndoto ya kufanya kile ambacho anakihitaji, kwa sababu unajua uwepo wa Fei au Bui ambao amekusanya watu ambao kashacheza nao, wanawajua, umeona. Kwa hiyo mimi nahisi hata ile kuitwa pale kuhudhuria kwenye mechi ile pale kuwepo, mimi nahisi pia imetengeza kitu fulani. Kwa hiyo naweza nikapata hata wachezaji wawili watatu wa nini, na mimi nikaita mechi kama ile hivyo.
Kwa tutegemee hivyo siku moja.
Inshallah hakuna kisichowezekana. Yeah.
Kuna siri gani labda kwa Ika? Tunaona kila ndondo, kila mechi kubwa, yani kila tamasha, kila tukio kubwa la mpira Ika tunamuona golini, kama hajaanza ataingia kipindi cha pili. Labda kuna siri gani Ika nao wanaoandaa ya matamasha, wanaoandaa ya mandondo au na wachezaji wenzako, una siri gani kubwa?
Ninachokifanya wanakiona hata kwenye ligi, kutokana na pengine quality yangu uchezaji au quality yangu nikiwa uwanjani. Hivyo nahisi ni hicho tu, afu hata hivyo wananijua, wanajua uwezo wangu. Kwa hiyo mimi nahisi ni hicho tu ndo ambacho kinawavutia wao na mpaka wakaniita kwenye shughuli kama hizo hapo. Nahisi pia ni uwezo,
Matarajio yako katika ligi inayokuja kwako wewe binafsi katika kutunza kiwango chako?
ni kufanya vizuri kwa kila mechi, kwa sababu ni hilo ndio kila kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu, na natarajia kuwa kufanya zaidi ya mambo haya niliyofanya msimu huu hapa inshallah.
Kuna timu yoyote ambayo mpaka sasa hivi ishakuja mezani kuzungumza na Ika?
Hapana, bado.
Ika, tunajua kuna tatizo la wachezaji wa Kizanzibari kutokuwa na uongozi, management, wa kuwasimamia. Labda kwako binafsi hili umelichukuliaje?
Unajua hilo ni kweli, kwa sababu kuna wachezaji wengi wana vipaji. Unaweza ukaja pale kwa mfano mechi ya Feile na Bui, kuna vipaji vingi, wapo kina Cheda, wapo nani ambao wanaweza mpira. Unaona, wanaweza. Kwa hiyo mimi nahisi management tu kama ulivyosema, hilo ni tatizo. Na hapa kuna wachezaji wakali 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 na wengi sana. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukija ukiangalia unaona hichi kipaji, hichi kipaji. Sema ni hivyo tu, tatizo ni hilo. Mimi nahisi wajitokeze watu wa support ili maisha yaendelee.
Zanzibar bado hakuna uamko wa wachezaji kupata labda matangazo ama kupata watu wakawa sponsor. Labda kwako umefanya jitihada gani ya kuona kwamba kwa huu udogo nilionao labda nitafute hata kama ni saluni iwe na iposti na nini, kwa kuanza tu ili watu wakuone. Labda umeanza jitihada hizo, umeona hamna la umuhimu huo?
Kweli hilo nalo ni tatizo, lakini nimeona bora ni focus tu na maboli boli haya, kutokana ndo hichi ni kipaji changu. Kipaji changu na ndo kinachonitambulisha, na siku zote tunaambiwa kitunze na ukiheshimu kinachokutambulisha. Kwa hiyo nipo hivyo.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na waziri anayehusika na zamana za michezo, labda utamweleza lipi kuhusu ligi yetu, kitu gani kiboreshwe zaidi?
Asapoti sana, tusapoti sana kwa sababu jitihada zinaonekana. Asapoti sana vijana, tunajituma kwa kuhakikisha kuwa tunaendeleza na mwendelezo mkubwa kutunza vipaji vyetu na kuvionyesha. Kwa hiyo anapohisi hapa kunahitajika hichi na hichi, pia yeye ahudhurie kuweka sawa. Hivyo tu.
Marekebisho ya uwanja wa Amani, labda ukiwa kama mchezaji umelipokeaje jambo hili?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri sana kwa sababu ni kitu cha, yani ni kitu bora kutokana na uwanja wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi nahisi hata ukija marekebisho kitimia na uwanja ukishakamilika, basi tutaona tofauti fulani hivi.
Miongoni mwa malengo ya wachezaji wengi ni kuona wanazitumikia timu zao za taifa. Je, una ndoto siku moja ukaitumikia timu ya taifa?
Narudia tena pale pale kwenye swali ambalo unauliza na nikakujibu kwamba sisi tunaishi na ndoto, lakini mipango ya Mungu ni sahihi kuliko hizi ndoto zetu. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, tumwache Mungu tu anaamua
Ujio wa academy Zanzibar, sasa hivi kuna academy nyingi zimeanzishwa tofauti na enzi ambazo nyinyi mlikuwa wadogo, labda unahisi itakuza labda mpira wa Zanzibar?
sana. Kitu hicho ambacho ndo kinahitajika kwenye soka letu la vijana, watoto mpaka kukua kabisa, ni kitu ambacho ni cha lazima, kwa sababu kule kuna misingi bora ambayo mpaka mtoto anakuwa mkubwa anahisi kama bana hiji naweza nikawa hivi nikawa hivi. Kwa hiyo kule pia kuna malezi bora pia.
Wadau walio wengi wa mpira wanazungumza kwamba wachezaji wengi wa Zanzibar wanabweteka baada ya kusajiliwa katika timu za vikosi na kupata ajira. Labda hili kwako unalionaje?
Hamna. Unajua timu za vikosi, unajua kila timu na changamoto zake. Kwa hiyo unapopata pengine unaweza ukacheza timu ya kikosi ukapata kazi. Umeona? Yaani ni hatua moja kwenye maisha yako. Kwa sababu unapopata, watu wengi wanasema hivyo, ukipata kazi karizika. Hapana. Mpira upo hivyo. Pengine uoni wao tu ndio tunaamua siku zote wakiamua, yani wakisema waone unachokifanya, waambie ufanye kwa ajili ya wasioona. Ni hivyo.
Una lipi la kuambia labda wadau wa mpira kuelekea msimu mpya wa ligi?
Jitokeze kwa wingi mara hii, yani azungumza kama KVZ au kwa mpira wote.
Kwa mpira wote kiujumla, wadau wa michezo Zanzibar.
Ya waje wajitokeze kwa wingi kwenye kila mechi, kwa sababu mimi nahisi hata rais aliochaguliwa kwa sasa anaweza akaleta marekebisho mengi au mabadiliko. Kwa hiyo wajitokeze, mimi nahisi kuna mabadiliko mengi kwa kutusie, kwa marefa, kwa wengine, yani kila sekta nahisi litakuwa jambo bora kwa msimu ujao.
Labda ukipata nafasi ya kuzungumza na wadau wako wapenzi wa KVZ, hususa wale watoto wa kike ambao umetoka nao kozi moja, unawaona kila ukicheza na kuja kushangilia, una lipi la kuambia special?
Kwanza ukiacha ninacho kuambia wale wananipenda, afu mimi nawapenda pia. Kwa hiyo waje waone kile ambacho tumekiandaa, tunaenda kupeleka kwenye mechi. Msimu uliopita haikuwa riski yetu, lakini msimu ujao inshallah Mungu akitujalia, basi tutapambana kufikia yale malengo ambayo tumeyaweka. Inshallah wasikose, waje kwa wingi.
Nakushukuru sana.
Asante.